Wanafunzi katika eneo la Mumias Mashariki wamepata afueni baada ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja la muda linalowasaidia kuvuka mto wanapoelekea shuleni. Itakumbukwa kuwa wanafunzi hawa walikuwa wakiogelea kuvuka mto huo ili kwenda na kurudi shuleni kila siku.
Victor Maina, Tekla Lumbasi na wanafunzi wengine katika eneo bunge la Mumias Mashariki wameshusha pumzi. Safari ya kutafuta elimu imerahisishwa baada ya daraja hili la muda kutengenezwa juu ya mto Lusumu uliowalazimu kupiga mbizi kila asubuhi na jioni.
Saizi nasikia vizuri nikipitia hapa juu kama ningekuwa napitia kwa maji saa ningekuwa ningali nyumbani kama nangoja jua iwake.
Kila asubuhi tukienda shule maji yalikuwa baridi, but sasa kwa saa hii tunashukuru, tunaweza hata kutoka nyumbani mapema tukielekea shule.
Japo wameichenga dhiki ya kuogelea, hofu bado inawaandama wanafunzi na wenyeji.
Daraja sio mzuri kabisa, lakini kupita unaanza tu tena kutetemeka, utadhani tu umeanguka kwa maji.
Ile wiki jana nikipita nikienda shuleni karibu nianguke na unga nilikuwa nimebeba kwa gunia, karibu watoto wa mise uji.
Hata walipojenga hawakuweka kando kando kitu ambacho kitazuia mtu hata mtoto kushika mikono akivuka.
Hayo yakijiri, mbunge wa eneo hilo Benjamin Washiali na wengine sita walifika mbele ya hakimu Teresa Odera ambaye aliwapa hadi Jumanne wiki ijayo kueleza kwa nini watoto walikuwa wanahatarisha maisha yao kupata elimu pamoja na mikakati walioweka kuwalinda.
Yule mzazi atapatikana anawachilia mtoto wake kuingia kwa maji, lazima tutamchukulia hatari, I mean hatua.
Hata hivyo, wenyeji wanataka suluhu ya kudumu.
Mvua ikikuja tunaweza enda naye ama inaweza ya maji inaweza enda na daraja.
Sisi tunataka daraja ya chuma, tutaki makoko.
Mahakama imewapa viongozi wa eneo hilo hadi Jumanne wiki ijayo kujitetea. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.